Video Assistance Referee, naizungumzia VAR, itatumika kwenye mchezo ambao utaikutanisha Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Kivipi ama imekwaje? Hii ni exclusive kabisa. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV ili uwe wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na ripoti na taarifa zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo, ruksa kuweza kumkaribisha ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu. Jua kuna mtu atasema haiwezekani, lakini ni taarifa ambayo tumeipokea kuhusiana na VAR. Tunafahamu sasa hivi teknolojia hii imeanza kusambaa kwa kasi kwenye ligi mbalimbali, lakini pia kwa msimu huu 2019 2020 pia imeanza kutumika teknolojia hii pia kwenye ligi maarufu sana duniani, naizungumzia ligi kuu ya nchini Uingereza. Na miongoni mwa teknolojia ambayo inaweza ikawa msaada sana kwa upande ambao timu hiyo sasa inakuwa inahitaji matokeo kwa wakati huo. Na mpango huu ama kifaa hichi ambacho kililetwa ni kwa ajili ya kuweza kusaidia ama kuondoa utata ambao ulikuwa ukijitokeza kwenye baadhi ya michezo kulingana na matokeo ambayo yalikuwa yanajitokeza, lakini pia kila mtu alikuwa na maoni yake na wengine wakidai kwamba haifai wala alafu inapunguza ladha ya mchezo ama ladha ya mpira wa miguu. Sasa kuna uwezekano mkubwa mfumo wa maamuzi wa VAR, yani Video Assistant Referee, ambao unatumika katika ligi kubwa za Ulaya kama ambavyo nimekuambia, ikiwemo Uingereza, Hispania na Italia, ukatumika kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club watakapokutana Januari 2020, yani mwakani. Mipango hiyo inaendelea kusukwa kwa sasa kwa ajili ya VAR ambayo imekuwa ikiainisha makosa ambayo mwamuzi wa kati hayaoni kutumika katika pambano hilo ambalo huleta hisia za mashabiki wengi kwa hapa nyumbani. Timu hizo mbili kwa mara ya kwanza zitakutana Januari 4 kwenye mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wote kutoka vikosi hivyo, kila mmoja kufanya marekebisho makubwa. Taarifa za ndani kutokea kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, naizungumzia TFF, ambazo tumezipata na zimethibitishwa kwamba na katibu wa shirikisho hilo Wilfred Kidao ni kwamba kwa sasa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kwa ajili ya VAR kutumika katika mechi hiyo ambayo itapigwa uwanja wa Taifa ambao unaingiza mashabiki 60,000. Amenukuliwa akisema hivi: bado hatujakubaliana, ila kuna mazungumzo yanaendelea na Simba na Yanga kwa ajili ya VAR kutumika kwenye mechi yao. Mwelekeo hadi sasa ni mzuri, na hiyo itakuwa katika mechi zote hizo zitakapokutana, ikiwa ni kujaribu juu ya mfumo huo hapa nchini. Kuna uwezekano wa klabu hizo kukubali juu ya mfumo huo kwa ajili ya kuondoa utata wowote utakaojitokeza kwenye mechi, ingawa haijathibitishwa kwa 100%, lakini tunafikiria VAR itakuwepo katika mchezo huo na itatumika kwa majaribio, japokuwa hatujajua huko mbele itakuwaje, ila tutaanza kuitumia kwa majaribio katika mechi hiyo. Amenukuliwa akizungumza katibu wa shirikisho la soka hapa nchini, amzungumzia Wilfred Kidao. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo, ama ripoti ni hiyo kuhusiana na video assistant referee, zungumzia VAR ambayo kumbe itatumika kwa majaribio kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa watani wa jadi ambao umekuwa ukiibua hisia tofauti tofauti kwa sababu ya ule utani ambao umekuwepo kati yao. Na sasa kama mfumo huu utakubalika ama itaeleweka na ikawa ina msaada, basi itaendelea kuweza kutumika. Na kama ambavyo unafahamu sasa hivi teknolojia hii inatumika kwenye ligi mbalimbali za barani Ulaya, lakini pia kwenye mechi mbalimbali pia tumeweza kushuhudia Maamuzi ya VAR yakisaidia wakati mwingine, lakini pia kuna wakati yanaonekana wazi kabisa kwamba yanagharimu ama yanaegemea kwa upande mmoja. Hebu tuambie, ni big yes ama big no kwa VAR kuanza kutumika kwenye ligi yetu ya hapa nchini Tanzania? Maoni yako alafu nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa kwanza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Nikutakie wakati mwema.